Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama kawa tena kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, leo ikiwa ni Oktoba 30, 2022, wazungu wenyewe wanasema 2022. Shughuli ni moja tu ambayo imetuleta hapa, ni mchezo kati ya Simba na Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu mkoani Morogoro. Leo wanakichapa hapa baada ya Simba mechi iliyopita kupoteza dhidi ya Azam akiwa kama mgeni, lakini pia mechi ya nyuma baada ya kucheza na Azam ya nyuma tena alitoa draw dhidi ya Yanga ikiwa ni dabi ya Kariakoo na dabi ya Mzizima akafungwa goli moja. Sasa mashabiki wa Simba leo wanategemea kuona mchezo mzuri ambao watapata ushindi kwa rekodi ambazo zipo zaidi ya miaka 9. Simba amekuwa hajawahi kupoteza mbele ya Mtibwa Sugar tangu pale ambapo alimchapa Mtibwa Sugar Juni, ilikuwa ni Februari 24, 2013. Lakini pia mechi ya mwisho ambayo walikutana hawa kwenye ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, ilikuwa ni Juni 23 mwaka huu hapa 2022. Na leo wanakutana tena kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, game ambayo itakuwa ni nzuri sana. Simba akiwa anataka matokeo, lakini pia Mtibwa Sugar akiwa anataka kubaki katika nafasi yake zaidi na zaidi, na tumeona wachezaji wakiahidi mengi sana wa Mtibwa Sugar kwamba mechi hii watahakikisha wanaonyesha heshima yao dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV. Nyuma ya kamera niko na director Wilvin. Mimi namuitaga Wilvin Trends, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa za saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kuti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, Shangwe pale Big Shangwe Kigamboni. Pia wana huduma bora kabisa. Ukishuka kituoni pale ukiangalia upande wa Sheli utaona saluni mpya ya J&R Mtita Unisex Salon. Utapata huduma zote pale kama scrub, facial, manicure, pedicure, wave na nyingine kibao, lakini pia wanapamba maharusi. So vuta au push, ingia ndani. Huduma ni bei nafuu kabisa, wala usiogope vioo mtu wangu. Mbali na hapo, tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Wanapatikana pale Chanika Nyeburu, opposite kabisa na Kilimanjaro Bar. Kama unatoka Goms au Gongo la Mboto unaelekea Chanika, ukishuka pale mkono wako unavuka upande wa pili utaona jengo la TOK General Supply Limited. Pia wana vitu mbalimbali vya ndani pale kama furniture, vifaa mbalimbali vya umeme kama TV, subwoofers. Pia wana vifaa mbalimbali vya jikoni, vyombo vyote vya jikoni vinapatikana pale TOK General Supply Limited. Sasa hivi unaweza kutembelea katika ukurasa wa Instagram kama @TOK_General_Supply. Bila kusahau tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave. Huu ni wembe super kabisa ambao watengenezwa na madini super platinum. Madini super ya platinum yanafanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Na wembe huu unapatikana madukani kote sasa hivi. Ukienda dukani usimwambie akupe wembe, mwambie nipe Clean Shave, utajionea mwenyewe, utakuja kunihadithia. Nyembe ambayo anakaa kwenye kifungashio chenye nyembe 5 na moja ya nyongeza. Unaweza kujaribu leo ukaweza kuona uzuri wake, wembe ambao una makali na pia wenye ubora madhubuti kabisa. Thanks kwa Clean Shave. Sisi bado tuko hapa kuhakikisha mechi hii tunakuletea zile hisia zote za mashabiki, lakini pia kuhakikisha tunakuletea matokeo yetu. Kaa karibu kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama @jrmtitatv, na pia tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv TZ. Yote matokeo yatakuja hapo, lakini pia picha mbalimbali kuhusiana na hapa Benjamin William Mkapa, kinachoendelea leo kati ya mechi ya Simba na Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu mkoani Morogoro. Kama unavyoona hali ya uwanja ilivyo sasa, mashabiki wamejitokeza tayari kwa ajili ya kuhakiki tiketi zao na kuingia ndani, na tayari wameanza kufika katika eneo hili. Kumradhi, tayari wameanza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu timu yao. Baadhi ya mashabiki tayari wamejitokeza kwa sababu bado wana imani na timu yao, ikiwa mechi za hivi karibuni imekuwa inapata ushindi lakini sio wa magoli mengi sana. Tumeona baadhi ya mashabiki wakiweza kuiongelea timu yao kusema kwamba kumekuwa na magoli machache tangu walivyocheza mechi ya kimataifa dhidi ya Diagosto, ambapo kule nyumbani waliweza kushinda goli 3-1, lakini pia hapa nyumbani waliweza kushinda goli 1-0. Baada ya hapo mwendelezo katika ligi kuu Tanzania bara kumekuwa hakuna magoli mengi zaidi, wakishinda magoli machache sana. Mechi ya Simba tumeona wameweza kushinda goli, mechi ya Simba pamoja na Yanga waliweza kutoa draw, lakini pia mechi ya Azam na Simba waliweza kushinda kufungwa goli 1-0. Mechi ya leo tegemea itakuwa ni mechi ya aina gani? Fuatana nami, lakini pia comment yako ni muhimu sana hapo chini. Fanya kuachia comment yako, tutapita nayo live kabisa. Wivin Trends anahakikisha kila kitu kipo under control.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.